Ndugu mtazamaji, Trust TV iko mtaani kabisa leo tukitembelea mashabiki tofauti tofauti wa michezo mbalimbali na mashabiki wa vilabu tofauti. Tumekutana na ndugu yetu mmoja, atajitambulisha yeye ni nani na anafanya shughuli gani na ni shabiki wa klabu gani. Karibu ndugu yangu.
Kwa jina naitwa Leonard Salingwa, ni mkazi hapa Mawindi, almaarufu kama The Pastor. Nipo Mawindi hapa, ni shabiki wa Yanga dam dam.
Leonard yuko Mawindi, ali maarufu The Pastor. Wewe ni shabiki wa Yanga dam dam.
Yes.
Nashukuru kukupata. Tumetoka kuzungumza na shabiki mwingine tofauti hapa wa Yanga pia, tumeshapata ya kwake na kwako tunaenda. Halo bwana Pastor, na tutakuita Pastor kwa sababu umeshajiita ni Pastor.
Pastor to be.
Pastor to be.
Yes.
Safi sana. Halo, umesikia kwamba ujio wa Al Hilal Tanzania kuja kushindana kwenye NBC yetu?
Taarifa hiyo ninayo na nimefurahi sana kwa kuwepo Al Hilal alikuwepo Tanzania hapa. Mimi nimefurahi kwa sababu wanatupa changamoto ili na sisi tujifunze, kama wenzetu wana kipya chochote tutajifunza, tutapata faida kiujumla. Mimi uwepo nimefurahi sana.
Shabiki wa Yanga alimaarufu Pastor anasema yeye uwepo wa Al Hilal ameufurahia sana na utaleta changamoto kwa maana ya kukuza soka letu la Tanzania. Pastor, wewe ni shabiki wa Yanga kama ulivyojitambulisha, na unauzungumziaje mchezo wako wa kesho ukiwa umekutana na Mamelodi Sundowns?
Ndio. Ndio.
Wametua Tanzania, wako hapa na wamekuja na kila kitu chake. Unaamini nini hapo na utazungumziaje?
Yaani sina hofu hata kidogo na Mamelodi Sundowns, sina hofu hata kidogo kwa sababu yani Mamelodi ni wazuri, ila na sisi Yanga ni wazuri. Sawa?
Mamelodi ni wazuri na sisi Yanga ni wazuri.
Tena ni wazuri sana.
Kwa sababu unajiamini. Kipi kinachofanya ujiamini sana kwamba wewe ni mzuri sana?
Yaani najiamini na kikosi changu kwa sababu nimeshafika fainali kombe la shirikisho. Kwa hiyo na kikosi ni kile kile, kina cha saizi ndio kipo bora zaidi kuliko kile tulichofika nacho shirikisho.
Kwa kikosi cha saizi kinakufanya kinakupa jeuri kwa sababu kikosi kilichopita kilikuwa tofauti na hiki hapa. Kwa hiyo Leonard, kujivunia kwako, unaamini katika lipi? Kwa maana kwamba ni mchezaji gani anaweza akakupa matokeo kwa haraka ambao unamwamini kabisa?
Kiujumla wachezaji mimi wa Yanga nawaamini karibu wote, sawa, 100% nawaamini wote. Ila nikisema nichambue mmoja mmoja naweza kumtaja labda Pacome, Zizo, kwa sababu wengi wanamtaja sana. Kuna Aziz Ki, hawajawahi kumwacha mtu kwenye mazingira kwa mfano ya mtoano, yani tuna hamu kwa sababu sisi kila bingwa hatujawahi fika mbali kama tulivyofika, ndio sisi tuliwahi fika miaka hiyo. Kwa saizi tumeshuhudia sisi wenyewe, kwa sababu miaka hiyo mimi nilikuwa bado hata sijazaliwa pengine, au nilikuwa siujui mpira, ila saizi ni kizazi kipya, wengi saizi tunaufahamu mpira na tunataka tushuhudie sisi wenyewe macho kwa, yani uso kwa uso, yani ili tuione Yanga yetu tunapofika mbali. Kwa hiyo na uhakika kwamba Yanga yetu tunafika mbali.
Shabiki wa Yanga ana furaha kubwa kweli kwa maana ya kukutana na Mamelodi Sundowns Masandawana, kwamba yeye toka aanze kushabikia mpira hajawahi kusikia Mamelodi akitua Bongo.
Ndio.
Kwa hiyo leo hii kwake inampa furaha sana. Sasa bwana Pastor,
Ndio.
tukitoka kwenye klabu yako ya Yanga kwenda na Mamelodi, hebu tuizungumzie NBC. Unaamini klabu yako ya Yanga inaweza kuchukua ubingwa mwaka huu au msimu huu?
Hilo hapo na 85%, yani kasoro 5 kufika 100%, na 85% kwamba mimi nachukua ubingwa.
Shabiki wa Yanga bwana Pastor anasema yana asilimia 85 kwa maana ya kuchukua ubingwa kwenye klabu yake, kwamba Yanga itampa matokeo tu ya ubingwa. Kipi kinakufanya uamini asilimia 85?
Yaani kinachonifanya mimi niamini, ndio maana nimetoa hizo 5, kwa sababu asilimia kubwa ya timu ngumu ambazo nilikuwa nategemea kwamba zinaleta upinzani, ambazo zinaweza zikana nini, nimeshacheza nazo tayari, na kinachofanya hivyo na kwa sababu mpinzani wangu ambaye namtegemea ambaye ni Simba namzidi point. Michezo tupo sawa, namzidi point, na hata yeye tukicheza naye hata nikifungwa bado namzidi. Kwa hiyo kwanza, yani kufungwa kwenyewe sina asilimia kwamba atafungwa. Kwa hiyo lolote linaweza katokea, ila na asilimia kwa sababu namzidi point na michezo tupo sawa, na nakiamini kikosi changu kwa sababu kikosi changu ni kizuri vizuri kabisa. Kwa hiyo nakiamini kikosi.
Kwamba unaamini kabisa kwamba utapata matokeo kwa sababu mtani wako umemzidi pointi, kwamba hata akikufunga au lolote litokee bado utazidi kumzidi vile vile, ndio hicho kinakufanya ujipatie asilimia 85.
Ndio. Bado namzidi hivyo hivyo. Ndio.
Pastor, ni mchezaji gani toka uanze kushabikia klabu yako ya Yanga hutokuja kumsahau?
Ndio. Kwa wachezaji waliopo saizi au hata waliotoka na namna gani?
Toka unaanza kipindi cha nyuma unaanza kushabikia klabu ya Yanga, ni mchezaji gani ambaye wewe alishatoka hutokuja kumsahau?
Ni Fiston Kalala Mayele, sitamsahau.
Fiston Kalala Mayele hatosahau.
Kwa sababu amenifanya tufike hadi shirikisho finali, kwenye kombe la shirikisho finali.
Kwa hiyo sitamsahau.
Fiston hutomsahau Fiston Kalala ndio ambaye wewe umeweka kwenye kalenda kabisa kwamba huyu kwenye diary yako kwamba huyu ni mtu ambaye amenipa mafanikio na sitomsahau.
Ndio.
Okay. Hivi unaweza ukaniambia Fiston Mayele wakati anatoka hapa kwenda Pyramid aliongoza, alikuwa ni mchezaji anayeongoza kwa magoli Tanzania, sio?
Nakumbuka kwa mara ya mwisho wakati Mayele anatoka waligongana magoli pamoja na nani na huyu mchezaji wa Simba Saido.
Saido.
Kwa hiyo ndio hivyo, ndio sitamsahau kwa sababu yani amenitoa mbali, kiujumla ametoa mbali.
Ulijisikiaje kuona klabu yako inachukua ubingwa na mchezaji wako ambaye alikuwa unatamani apate kiatu cha dhahabu kimechukuliwa na Saido au amegongana na Saido? Ulijisikiaje?
Nijisikia vibaya sana, hadi nilihisi kwamba kuna figisu vimefanyika nini, kwa sababu pale nani walikuwa point wanakuwa yani magoli yapo sawa. Pili, zile Saido walikuwa na magoli mengi ya nini ya penalty, ndio hicho ambacho mimi nilisikitika. Sasa kwa nini waweke sawa wakati huyu hapa ana magoli mengi ya uwezo ya kutumia uwezo wake binafsi, alafu na huyu wakati ana magoli mengi ya nini ya penalty, kwa nini waweke sawa mtu wawe sawa? Hilo mimi liliniuma sana kiujumla.
Ndugu mtazamaji unayeangalia Trust TV, shabiki wa Yanga ambaye anajiita ni pasta, anajiita maarufu pasta, anasema yeye kilimuuma sana kuona Fiston Kalala Mayele akikosa kiatu kwa sababu ya ushindani wa magoli ya penalti. Tuache kwanza Fiston Mayele, tuzungumzie mchezo wa kesho tu kwa maana ya kuweka mambo sawa.
Ndio.
Kwenye kikosi chako kuna Djigui Diarra na wengineo.
Ndio.
Yupi unampa nafasi kesho kwamba anaweza kaamua mechi yako?
Mechi ya kesho Pacome Zouzoua ndio nampa nafasi kwamba anaweza akatupa matokeo kama atakuwa yupo vizuri, kwa sababu alikuwa na injury, ila nategemea kwa taarifa nilizopewa kwamba yupo vizuri, ila ndio na uhakika kwamba atanipa matokeo.
Kwamba Pacome ndio kuamua mechi ya kesho na wewe unaamini katika hilo. Lakini kwa nini mechi ya leo imepewa jina la muda?
Mechi ya kesho kwa nini wametupa kwa jina la muda Mudathir haya?
Mudathir Yahya.
Hii ni uongozi tu wa Yanga wameamua kwamba kumpa kichwa mchezaji ili afanye vizuri. Ninavyoelewa mimi kwa nini wamefanya hivi. Kuna mechi nyingi wamewapa wachezaji mbalimbali na hii ya leo unayosema wameipa hivyo nani kwa muda kwamba ile itumike kama ni mechi ya muda, kwa maana ya kumpa yani wepesi mchezaji ajue kwamba na yeye anathaminika kama wanavyothaminika wachezaji wengine.
Okay, kwamba amepewa thamani na klabu na mabosi wake kwamba hii mechi apewe thamani bwana muda Mudathir, mtu wa kuamua maamuzi nyakati ngumu.
Ndio.
Okay, na kinakupa faraja sana hicho kitu.
Hicho ndio mimi nakipenda kwa sababu wamepewa nafasi, yani wamepewa hiyo nani gap wachezaji wengi na wameitendea haki. Na naona siku hata mechi nyingine atapewa hiyo nafasi, atapewa mchezaji hata mwingine. Kwa hiyo mimi nafurahi kipengele hicho Yanga wameamua jambo la msingi sana.
Kwa hiyo bwana Pasta, unaamini muda akiwa na wenzake wakina Pacome matokeo utapata kama ulivyodhani, au wewe unaipa matokeo Yanga anashinda goli ngapi?
Kesho 2-0.
2-0.
2-0 Mamelodi anapigwa 2-0.
Shabiki wa Yanga anajipa nafasi kabisa kwamba ni goli mbili atazipata moja kwa moja kwa klabu yake ya Yanga. Hivi mbona unajipa kiburi sana rafiki yako? Mbona nini sababu?
Na kikosi kipana alafu na kikosi kilicho bora. Watu hawaamini. Yaani kikosi kipo bora na kikosi kipana hawaamini. Yaani sio Yanga ile ya miaka hiyo.
Kwa hiyo
Yanga hii ni Yanga tofauti kabisa na wanavyofikiria wao.
Yanga hii sio ile ya miaka ile, Yanga hii ni mpya kabisa, inatisha kwa maana ya shabiki wa Yanga akizungumza hivyo. Pastor, naamini kesho hutorara mpaka upate uhakikishe mechi yako imefanya kitu gani.
Ndio. Yaani
Vipi ikitokea umefungwa?
ikitokea nimefungwa ni sehemu ya mchezo, kwa sababu mchezo una matokeo matatu. Kwa hiyo nikifungwa itakuwa ni sehemu ya mchezo, nitajipanga upya. Hamna shida.
Okay, anakubali kumbe. Mara ya kwanza alisema yeye kwamba anaanza goli 2-0, lakini na yeye akifungwa pia anasema ni mchezo una matokeo matatu. Leonard, turudi NBC mara moja.
Ndio.
NBC yetu, ligi yetu kuu ya Tanzania, unawazungumziaje marefa wanaofanya tofauti kwenye michezo yetu?
Yaani mi kwenye upande wa marefa hata adhabu wanayopewa ya kufungiwa mimi bado naona haitoshi. Yaani ikionekana itakuwa wao wanashtakiwa, ingekuwa sheria inaruhusu wangekuwa wanashtakiwa, yani wanafungwa hata kufungwa, yani wapelekwe gerezani. Sasa bado kwa sababu ile kufungiwa kama amehongwa bado haisaidii, kwa sababu atakuwa amepiga hela, hata akifungiwa hela si anazo, ndio maana wanaendelea kufanya ovyo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nilikuwa jirani na TFF, nitoe ushauri, ningewaambia yani wafungwe, wachukuliwe sheria. Yaani ikionekana amefanya upendeleo ambao sio hautakiwi, afungwe.
Okay.
Sio afungiwe.
Okay, bwana Pastor Leonard alimaarufu Pastor kwa jina maarufu Leonard.
Ndio. Ndio.
Tunaenda kumaliza kabisa swali la mwisho. Unawaambiaje watani wako kwenye mchezo wa baadaye saa 3 usiku?
Watani zangu hawa, kwa sababu hii ni mechi ya kiujumla ya nje ya taifa, mimi naombea washinde tu, kwa sababu wakishinda huko najua Afrika, huko najua kwamba ni Tanzania. Kwa hiyo akishinda Simba tumeshinda Watanzania wote. Kwa hiyo nawaombea washinde tu.
Nashukuru mashabiki wa Yanga, shabiki wa pili anaiombea Simba kwa maana ipate mafanikio. Leonard alimaarufu Pastor, tunashukuru kwa muda wako.
Nashukuru sana, muwasalimie huko mwendako.